Kwingineko, Tume ya Kitaifa ya Ardhi imeitaka Mamlaka ya Kitaifa ya Unyunyiziaji Maji Shambani kuanza mchakato wa kuwalipa fidia wakulima waliotoa vipande vyao vya ardhi kwa ajili ya mradi wa shamba la Lower Koja. Meneja wa mradi huo Isaac Munga amesema Mamlaka ya Kitaifa ya Unyunyiziaji Maji tayari imepokea shilingi milioni 68 kutoka kwa serikali ambazo zitatumika kuwafidia wakulima kwa wakati mwafaka. Meneja huyo wa mradi alisema wamekuwa na changamoto nyingi katika kusimamia shamba hilo kwa sababu ya suala la fidia, na hivyo kuwalipa fidia wakulima hao itakuwa ni afueni kwao. Wakati huo huo, Munga amesema watapanua mpango huo ili wakulima wengi zaidi wapate vipande vya ardhi kwenye miradi hiyo kwa ajili ya uzalishaji.
And NLC had given us a go-ahead so that we can compensate the farmers, because it's a process that we had started. And currently we have the compensation committee, which are in my office, and they are doing the process of documentation and verification of the farmer documents so that the farmers can be compensated in not more than 1 month from now.